Asante sana bila shaka Ken Gachuhi kwa taarifa hiyo kutoka maeneo ya Mogotio ambao mulianza pale asubuhi na timu nzima ya Standard. Hivi sasa mko Eldama Ravine, tutakuja kwako baadaye pale ambapo utakuwa unatuarifu pale utakapokuwa, lakini hali ni kama hiyo katika baadhi ya maeneo kama alivyoelezea sehemu ya Baringo pale wakazi hawajajitokeza kwa wingi kushiriki kwenye zoezi hili la kura, ingawa baadhi wanasema kwamba wapewe muda tu, labda mwendo wa saa 6:30 hivi saa 7 siku ikisha katika kipande labda wataweza kujitokeza kwa wingi na watekeleze haki yao hii muhimu. Awali pia tuliweza kuwasiliana na mmoja makamishna kwa jina la Faima Araphat ambaye alikuwa anazungumzia namna IEBC ilivyokuwa ikiendeleza shughuli zake siku hii ya leo katika baadhi ya maeneo mbalimbali ambayo aliweza kufikiwa na vile vile baadhi ya changamoto. Labda tusikie kauli yake alafu tuendelee na taarifa zaidi.
Wananchi wa Unguja wako na amani, na nikiwa hapa Siror Primary School wananchi wamejitokeza kwa wingi na wanapiga kura. Vile vile tumeweza kupitia voting polling stations zingine, na pia ningeomba nitoe wito kwa specific watu wa Ugunja Primary. Wale watu wa Ugunja Primary mpaka sasa naona voter turnout iko chini kidogo, lakini nataka niwaambie ya kwamba kama tume tumehakikisha maandalizi yako sawa na usalama uko sawa, na tuko na maofisa wawili kwa kila kituo na amani iko sawa. Kwa hivyo specifically watu wa Ugunja Primary mpaka sasa naona ni takriban watu kidogo tu wamejitokezea, lakini naomba ya kwamba mutoke. Na pia ningependa kuwaita especially the youth, wale ambao ni registered voters wakuje wapige kura, na wananchi wote wa Kenya. Tumeandalia hili zoezi kuhakikisha ya kwamba uchaguzi utaendelea.
Vyema kabisa, ndio hali ilivyo.